Hii hali imejitokeza ghafla, kumbe ilikuwa mvua inavyokuwa inanyesha ilikuwa inakatika polepole. Kwa hiyo juzi ndio ikakatika ghafla, tukashangaa maporomoko yanashuka na beba miti.
Hili tukio limetokea usiku karibia na asubuhi, yani kuamkia ile asubuhi ile. Ina maana kwamba sehemu ile imekatika, alafu miti ikabebwa ikaenda na maji yale. Ina maana kwamba hapa kwa sababu hili eneo ndio maana unakuta hichi kitongoji chetu kinaitwa kitongoji cha Makindi. Ukitembea unasikia yani panalia kama ngoma. Ina maana kwamba mwamba uko karibu, uko jirani sana. Sasa serikali inaweza ikatusaidia tu mambo mengi, lakini sasa tukisema labda kuhamisha watu inakuwa ni shughuli, kwa sababu watu wengi hapa wamekaa, tumezaliwa huku huku na wazee wetu wamezaliwa hapa hapa. Lakini serikali tunaomba tu itusaidie pale panapotokea mambo kama haya, ijue kwamba watu ambao wameathirika labda kwa matukio haya inawasaidia vipi, kwa sababu watu wamechukuliwa mashamba asilimia fulani.
Mkoa, kwa niaba ya wananchi hawa wa kata ya Lugulu, naomba nitoe shukrani za dhati kwamba tumepatwa na tatizo hili na leo tumefurahi, serikali tumeiona. Unapopata maafa kama haya, ukimwona mkuu wa mkoa, ukimwona mkuu wa wilaya, umemwona rais.
Tarafa ya Gonja na tarafa ya Ndungu. Sasa kwenye hizo tarafa kuna Kihurio, pia kuna daraja lime overflow, maji yanapita juu ya daraja na limeanza kulika. Lakini pale Misufini pia kata ya Maore pia daraja limeanza kukatika pale, na mvua zikinyesha nyingi sasa hivi hali itakuwa nyingine. Lakini pia kuna hii kata ya Vuje kama mlivyojionea wakati tunapanda huko, lakini pia tuna kata ya Bombo, lakini tuna kata za Mtii. Zote hizi zimeathirika sana na hii mvua ambayo imeendelea kunyesha kuanzia tarehe 7 ile ilivyoanza kunyesha mpaka leo, kuamkia leo tarehe 10. Athari ni kubwa kama mlivyoambiwa kwamba tumepoteza watu wawili, lakini kuna ekari zaidi ya 120 zimeenda na maji za mpunga. Lakini pia miundombinu ya barabara, barabara kuu inayotoka Kisiwani, Maore, Kihurio mpaka Bendera pia yote imekatika katika. Lakini na barabara zote zinazopandisha huku juu milimani, kwa kweli barabara zote sio nzuri. Ni
Kwa hiyo nichukue nafasi hii mama kukupa pole sana, na wewe mwenyewe pole. Mungu ni mwema kwa sababu madhara ambayo yametokea kwa kijana yamefika na kwako, lakini Mungu bado anakupenda, bado anaendelea kuishi. Na ndugu zangu, kifo tumeambiwa binadamu wote isipokuwa siku, saa na nani atatangulia. Poleni sana. Sasa muwe watulivu, lakini naomba mchukue tahadhari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.